Kwa majina naitwa Judith Bernard Mluge, ni diwani wa kata ya Mbwawa kupitia halmashauri ya mji Kibaha, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya huduma za jamii. Kiukweli tumekuja leo kuhudhuria mafunzo haya, tumejifunza mambo mengi mazuri ambayo lazima na sisi tunaporudi sasa twende tukayafanyie kazi. Tumejifunza kuhusu mapato, tumejifunza maeneo mbalimbali ya miradi ambayo mnaitekeleza Wanadodoma. Basi sisi kama madiwani wa halmashauri ya mji Kibaha tuna wajibu sasa na sisi yale tuliojifunza yote mahala hapa twende tukayafanyie kazi na tukapelekee kuonekana kwamba kuna mtazamo mwingine wa kitofauti, kama kweli tulichojifunza tunakwenda kukitekeleza. Imani yangu sasa sisi kama madiwani turudi kwenye mabaraza yetu sasa tukazungumze tulichojifunza ndani ya miaka hii kabla ya 25 kugeuka, twende walau tukaonyeshe kile tulichojifunza tukakifanyie kazi walau katika 100%, basi walau 30 tukazitekeleze, ili na nyinyi tukiwaita siku moja watu wa Dodoma mji, halmashauri ya mji Kibaha, muone kweli tulichojifunza tumekifanyia kazi. Tunawashukuru sana wana Dodoma kwa namna ambavyo mmeweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli mmeitendea haki serikali na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wito wetu na sisi wana Kibaha, twende tukafanye kama mlivyofanya nyinyi wana Dodoma, na sisi tukasonga mbele na tukaendeleza kuongeza mapato ndani ya halmashauri yetu ya mji Kibaha.
Naitwa Mbegu Kambi Legeza, ni diwani wa kata ya Visiga, halmashauri ya mji Kibaha, lakini pia ni mwenyekiti wa huduma za jamii. Tumekuja kwenye ziara ya siku tatu kwa ajili ya kujifunza ni namna gani tunaweza kuongeza juhudi ya kukusanya mapato, lakini namna gani ya kuendesha miradi yetu ya kimkakati. Sisi halmashauri ya mji Kibaha tuna mpango wa kupata uwanja wa michezo kwa ajili ya vijana wetu, lakini pia kuongeza pato letu la halmashauri. Lakini pia tuna mpango kwa ajili ya kujenga stendi ya kupaki malori. Tumekuja kujifunza wenzetu Dodoma wanaishije. Lakini pia tuna mpango mkakati wetu mkubwa sana wa kujenga hoteli ya kisasa. Tumekuja kujifunza pia Dodoma wenzetu wanaendeshaje. Tumepata mafunzo mazuri. Tumetembelea vituo vyote hivyo vitatu na sekta mbalimbali ambazo tumejifunza na kuona ni namna gani Dodoma mlivyokuwa na kasi kubwa sana ya kuhakikisha pato lenu linazidi kukua. Unajua kukusanya bilioni 58 kwa mwaka sio kitu cha mchezo. Sisi tuna bilioni 6 sasa hivi kule ndani ya halmashauri ya mji Kibaha. Kwa hiyo lengo letu na sisi tu move. Lakini lengo letu kubwa tuitoe Kibaha sasa kutoka mji mdogo kwenda kwenye manispaa. Lazima tuwe na vitu vya mfano ambavyo vinaweza vikaishawishi serikali kuu kiachia mbali ongezeko la wananchi, lakini pia na investment ambayo tunaenda kuiwekeza, nini tunanufaika nacho. Kwa kweli Dodoma mko vizuri na sisi tunawaahidi tunakwenda kuonyesha mabadiliko ya hali ya juu kuhakikisha haya mambo yanakwenda vizuri.